Makanka Mwendwa ndiye katibu wa mbunge wa jimbo la Ilongero Mheshimiwa Haidarali Hussein Gulamali. Na kwa mashindano haya nitakuwa mratibu wa mashindano. Kimsingi leo tulikuwa na tukio muhimu sana la uzinduzi wa mashindano ya Jimbo Cup yanayojulikana kwa jina maarufu la Gulamali Basima Cup 2026. Mheshimiwa Gulamali wakati anaomba ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo la Ilongero alipata fursa ya kuwaeleza wana Ilongero hususan vijana umuhimu wa michezo, lakini akaomba ridhaa kwamba mtakaponichagua basi nitaanzisha mashindano, na hivi ameweza kuanza utekelezaji wake. Ni ndani ya miezi 7 tu tangu kuingia madarakani. Ametuagiza sisi watendaji kazi wa ofisi yake kumwandalia mashindano haya na tumeweza kufanya hivyo, na leo hivi punde yameshazinduliwa mashindano haya, na mashindano haya yanafanyika jimbo zima la Ilongero kukiwa na vituo 21, na hapa ni moja tu ya vituo ambayo vimepangwa kwa ajili ya kuchezwa ligi hii, na ligi hii inashirikisha takriban vijiji 84 vya jimbo la Ilongero ambayo inafanya jumla ya kata 21 tarafa 4. Na mtindo wa mashindano haya utachezwa kwa mtindo wa makundi, lakini itakuwa ni mgusano, na katika ngazi ya vituo basi atapatikana mshindi. Mshindi huyo basi ataenda kukutana na washindi wa kata zingine, kata 21, na hiyo kutengeneza washindi 21 ambao pia watacheza katika mtindo wa knockout, mtoano, kutengeneza timu 8 ambazo zitakwenda robo finali, kwenda kucheza nusu finali, mwisho kwenda kucheza fainali ambazo zitafanyika katika kijiji, kata na tarafa ya Ilongero, makao makuu ya jimbo la Ilongero, hapo tarehe 31 mwezi wa 10 2026. Lengo la mashindano haya, Mheshimiwa mbunge ameanzisha mashindano haya ili iwe ni platform ya kuibua vipaji, vipaji viweze kuonekana na vipaji hivyo viweze kuendelezwa, lakini mwisho wa siku tutengeneze timu ya jimbo la Ilongero na tuweze kushindana na majimbo mengine. Lakini pamoja na hivyo, Mheshimiwa mbunge ameweza kuanzisha mashindano haya kwa ajili ya kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani. Lakini pia Mheshimiwa mbunge ameona ni vyema akawaburudisha wakazi wa jimbo la Ilongero katika maeneo yote ya jimbo, kwa sababu kipindi hiki cha kiangazi majukumu yatakuwa yamepungua baada ya kilimo na nini, basi ipatikane wakati huu wa kuweza kufanya mashindano haya ili iwe ni burudani kwa wakazi wa jimbo la Ilongero. Lakini kama vile haitoshi, wakati mashindano haya yakiweza kuendelea, ni muhimu kwa vijana, kwa sababu vijana wanaingia katika makundi hatarishi. Kukiwa na mashindano haya, basi watatumia muda mwingi kuweza kwenda kucheza mpira. Lakini pale pale kama tulivyosema, tunatoa wito kwa vilabu, timu, akademi mbalimbali mkoa wa Singida waweze kuhudhuria katika jimbo letu la Ilongero wakati wote kuanzia leo tarehe 2 mwezi wa 8 mpaka tarehe 31 mwezi wa 10. Popote tu kiongozi au kocha anapotaka kwenda aende ili kuweza kuangalia. Lakini all in all tukutane tarehe 31 kwenye fainali Ilongero ili tuweze kuhitimisha mashindano haya. Nitumie fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa mbunge, ametuheshimisha katika jimbo letu la Ilongero. Baada ya mashindano hayo kukosekana kwa muda mrefu sana, ameweza kuja na ameweza kuanza utekelezaji, na yapo mambo mengi ya kimaendeleo ambayo anayafanya, lakini kwa hili leo tunaweza kulitambulisha mbele yenu wananchi wa jimbo la Ilongero na wengine wote ambao tunawakaribisha kwa kweli kuungana nasi.
Asante sana.
Nashukuru.
Shabani Mselem ni mwenyekiti wa chama cha mpira wilaya Singida SIDIFA, lakini leo tuko hapa kwa ajili ya kuzindua mashindano ya mbunge wanaita Basima Cup. Lakini lengo la mashindano hayo kama chama cha mpira inaturahisishia sana sisi kupata vipaji, kuibua vipaji. Maana mwisho wa siku tutatafuta vijana wanaocheza vizuri, hatimaye kuunda timu ya jimbo. All in all, tunataka tuwakaribishe vijana wote ambao wanaweza kucheza katika mashindano haya katika vijiji mbalimbali, wajitokeze kwa wingi na wacheze mpira unaotakiwa ili tuweze kuwachukua, kuwaondoa kutoka sehemu moja kuwapeleka katika sehemu nyingine. Na lengo letu sisi mpira uchezwe mara kwa mara. Ligi kama hizi tunazozipata ni fursa pekee kwa wilaya yetu ya Singida kuonyesha vipaji mbalimbali vya vijana katika jimbo letu la Singida na wilaya nzima kwa ujumla. Lakini pia tuna wachezaji wengi wazuri kama ninavyosema. Kwa hiyo pia ni fursa kwa vijana wetu. Kama kuna timu inahitaji kuja kuangalia vijana wadogo, maana tunachezesha under 20. Wala kwa mashindano yao wanaozidi ni wachache kidogo, sio wengi sana. Kwa hiyo vijana wengi ni vijana wadogo Wana uwezo mkubwa kwenda kucheza mashindano mbalimbali. Kwa hiyo mimi nishauri timu mbalimbali ambazo katika nchi hii waje watafute vipaji, watapata vijana wazuri, hatimaye wakacheze kwenye timu zao, zitasaidia. Na tunajua mpira ni ajira. Kwa hiyo hii ndio ajira mojawapo. Vijana watajitahidi kufanya vizuri kama mtakavyoona, na naamini wanaweza kupata fursa kuendelea na maeneo mengine kwenda kushiriki katika mashindano hayo. Asante.
Kwa majina anaitwa Saidi Shabani Ukumbi, jina maarufu Nyalandu. Mimi ni mchezaji wa timu ya Misinko. Kwa hiyo ufunguzi umeleta changamoto kwetu sisi wachezaji, kwa sababu na pia waandishi habari kama mlivyokuja, kiukubwa tumepata hamasa. Tunaona michezo inaendelea, inafika hadi huku kijijini. Kwa hiyo tutaonekana sehemu mbalimbali. Michezo ni undugu na pia ni urafiki na pia ni ajira kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimi napenda kusema kwamba tumeletewa changamoto nzuri hapa. Kikubwa sasa hivi wachezaji kufanya mazoezi na kuonesha ufundi uwanjani. Maana michezo ni afya pia. Kwa hiyo sisi tunashukuru mbunge wetu kwa kutuletea ligi hapa. Nasema kwa wale wadau wa sehemu mbalimbali, karibuni sana Misinko, kuna vipaji, na pia kwa zile timu kubwa kama Simba na Yanga wanaweza kafika hapa wakaangalia wachezaji, kuna wachezaji wazuri. Pia napenda kusema kwamba mbunge wetu aendelee na huu utaratibu wa michezo kila mahali, vijiji vyote, ili tuweze kupata wachezaji wakacheze national team na pia hata nje ya nchi. Kwa hiyo mimi nasema namshukuru sana mbunge na pia waandishi wa habari nashukuru sana, nasema karibuni sana ili muweze kutusupport sisi pia.
Mimi naitwa Juma Hamisi, jina maarufu naitwa Franco. Michezo kwanza ni afya, ni burudani kwa yoyote ile. Sisi kama wananchi wa karibu tumepata fursa, kwa sababu kama kijijini tunavyojua sasa hivi kipindi hichi wanalima sana, wakulima wanauza mazao yao, tunapata hela. Kwa hiyo ni fursa mojawapo, kwa sababu mpaka sasa hivi watu wanauza chakula na wanapata hela yao. Kwa hiyo ni fursa. Kwa hiyo tunamshukuru mbunge wetu ametufanyia jambo ambao kwa kipindi hichi watu tutafanya biashara, tutauza mazao yetu kwa uzuri, kwa sababu michezo ni nini? Ni fursa.